Hata wewe rais ukija, nimekuomba ufupishe pia, kwa sababu huyu Kipchumba Murkomen hakutuambia tuvae vizuri pahali tunakuja. Mimi rais, tumekuja na rais hapa to join the family to mourn this great son of this land and a hero of our great country, a young man who has done proud to our republic by shattering the world record and was looking forward to even do much better in the Olympics at Paris. We have come to condole with the young family and the parents and to tell them that we hold them in prayer, that God gives them strength to bear the great loss. Your Excellency, your presence here today is a clear demonstration of where your administration holds our athletes. Last Jamhuri Day, Your Excellency, you honored many athletes, including the late, with honors because of your personal commitment to the development of sports in this country. Na kwa hivyo tunaomba wale wanariadha wote ambaye wataenda Olympics to honor this great son here by carrying our flag high and shattering many other world records. That way tutakuwa tumeinua jina lake. We trust our team will do very well in Paris, na tunatakia nyinyi mema. Kama rais atakubali anipe ruhusa, nitakuja siku mbili tatu niungane na nyinyi. Sijui kama atakubali kwa sababu rais siku hizi kichwa yake iko tu kwa mambo ya uchumi. Anatusukuma hata sisi wengine masomo yetu iko chini, anatuambia tukue economist. Najua huyu rais ni rafiki yangu, lakini kuna pahali alinichenga kidogo. Aliponiambia nikuwe naibu wake, nilikuwa nafikiri nakuja kumsaidia kazi. Hakuniambia ya kwamba zote anataka tukue ma economist, mambo yetu tu ni mambo ya uchumi kutoka asubuhi mpaka usiku. Kwa hivyo rais, utanikubalia mimi niende Paris siku mbili tatu, niwachane na mambo ya uchumi nikasapoti hawa. Sisi tunataka kusema tumekuja hapa kuungana na nyinyi na we